Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia leo kukutana hapa katika hafla hii. Lakini la pili tunawashukuru ndugu zetu wa hisani taasisi hizi kwa kujalia na Mwenyezi Mungu kuwajalia kutuletea misaada. Lakini la pili tunamshukuru mbunge wetu kujitolea, mbunge wa Nungwi kuwajali wananchi walioko katika jimbo lake na kuweza kuwatafutia watu kwa ajili ya kuwasaidia misaada. Tunaomba kwanza wahisani wetu msichoke, na hili lisiwe la hapa tu. Naomba majimbo yote ya Zanzibar tuweze tunayazungurukia Unguja na Pemba kwa ajili ya kutoa misaada hii. Kwa kweli tunashukuru sana na tuna imani kubwa sana na nyinyi, na insha Allah tutakuwa bega kwa bega kwa shughuli yoyote ile itakayotokezea kwa ajili ya kuwasaidia wanyonge na kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa maeneo mbalimbali. Na hata juzi tumefarijika zaidi, sisi wengine ilikuwa hatupo Zanzibar, lakini tumeona kwenye mitandao katika jimbo letu la Nungwi tumepata mafanikio ya maji, alhamdulillah rabbil alamina. Mwenyezi Mungu atuzidishie kwa juhudi zenu nyinyi. Tumekaa muda mrefu sana maji jimbo la Nungwi maana yake hatujapata maji, tunanunua kutoka maeneo mengine ya jirani, lakini sasa hivi alhamdulillah maji tunapata vizuri. Na baada ya mbunge wetu Simai kusimama akaona sasa hivi kuna haja ya kuweza kuwasimamia na kuwatumikia wananchi wa jimbo lake. Kwa hiyo na kutafuta wahisani ambao kwamba ndio taasisi hii, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu awajalie uwezo na awajalie nguvu kuwajali wananchi wa Zanzibar. Na tunapongeza sana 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 kama jimbo la Nungwi na Chama cha Mapinduzi, kwa kweli jitihada yenu ni mzuri mno, alhamdulillah, shukran.
Naam, ndugu zangu, ni furaha juu ya furaha leo. Ndugu zetu hawa wa Nungwi pamoja na sehemu mbalimbali wanapata vyakula kama mlivyoona pale, lakini vile vile wanapata vyerahani. Hii zote kheri na baraka Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa baada ya kuwa waja wake wema wapo madarakani. Allah Subhanahu wa Ta'ala mjaze kheri Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, mashallah, kutokana na uchamungu wake na juhudi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala anajalia sisi tunakuja pamoja na watu mbalimbali wa kusaidia kwa ajili ya kuwasaidia hawa Wazanzibari. Nilikuwa nawaambia kule Nungwi kwamba siku zote mlikuwa mna maji miaka 30 kwa sababu Rais Mwinyi hakuwepo. Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi ameingia madarakani, Allah amejalia kheri nyingi sana. Kheri nyingi sana zimepatikana, lakini hata wakati kabla hajaingia hapa, wakati yuko bara kule alikuwa ananisukuma, peleka hiki, peleka hiki Zanzibar. Mashallah, anaifikiria sana Zanzibar. Allah mjaze kheri nyingi sana. Lakini vile vile mbunge wenu Simai vile vile hakuwepo madarakani. Nazo ni kheri na baraka zake, mashallah, amefanya jitihada kubwa yeye kututafuta sisi kwa ajili ya kuwafikishia wananungwi mambo kama haya. Ndugu zangu, sisi hatumpi mtu tu samaki tu. Samaki ndio zile pale watu watakula, lakini tunampa vile vile mshipi. Huu ni mshipi, ataendelea kuvua. Ataendelea kutafuta chakula inshallah pamoja na familia yake. Lakini vile vile ni kitu ambacho kila atakapofanya kazi kulisha familia yake, basi wanapata thawabu wale wote waliokuwa wameshughulika jambo hili. Kwa hiyo tunaomba sisi Watanzania wenzetu tusaidiane katika kheri kama hizi, tuwasaidie Watanzania vitu kama hivi, vijasiriamali. Hii cherehani hii mashallah, dadangu huyo anachukua anakwenda kushonea, atapata riski pamoja na familia yake. Lakini sisi tukimpa tu chakula, chakula kitakwisha baada muda. Pale sisi tunagawa kilo 25 za mchele, kilo 25 za unga, kilo 25 za sembe, kilo 25 tunagawa. Lakini vile vile tunagawa kilo 5 za maharage, kilo 5 za sukari na lita 5 ya mafuta. Lakini itakaa sometime itakwisha. Lakini hii ataendelea kufanya kazi na ataendelea kulisha familia yake. Tunakuombeni tufanye mambo kama haya, itakuwa msaada mkubwa sana sisi tumewasaidia. Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaze kheri Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi na amwafikishe katika majukumu yake. Tunakuombeni sote kwa pamoja tuombeane dua katika kuweza kufanya kazi za kheri kama hizi ili tuweze kuwasaidia Wazanzibari waweze kujikwamua katika maisha yao. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi daren. Shukran.